Kuna hii video ambayo ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii, inamuonesha kijana mdogo ambaye anadaiwa kuwa Mtanzania akiwa amekamatwa akiigiza kuwa mlemavu, na hili tukio limetokea nchini Kenya. Huyo kijana ni utaratibu wake, yani kila siku anakaa kwenye hicho kiti au gurudumu la matairi mawili ambalo linatumika na watu wenye ulemavu kuwasaidia kutembea pale ambapo wanakuwa wanataka kutembea barabarani. Sasa yeye alikuwa anatumia hiyo njia kujipatia pesa, na kwa mazungumzo yake namna ambavyo anaongea ni kama walitumwa na watu, kama waliajiriwa hivi kufanya hizo shughuli za kuombaomba wakati hawana ulemavu. Sasa wakazi wa eneo la Pangani jijini Nairobi walimkabili mvulana anayesadikika au anadaiwa kuwa raia wa Tanzania aliyekuwa akiomba msaada wa kifedha akiwa kwenye kiti cha magurudumu licha ya kutokuwa na dalili zozote za ulemavu. Yaani mwili wake ulikuwa fresh kabisa, na alivyoambiwa aweke miguu chini, miguu yake ilikuwa sawa. Lakini tukio hilo ambalo limezua gumzo mitaani na mitandaoni limeibua wasiwasi kuhusu vitendo vya udanganyifu miongoni mwa baadhi ya waombaji barabarani. Wengi wametaka mamlaka kuchukua hatua ili kulinda umma dhidi ya hadaa na kuhakikisha misaada inalenga wale watu ambao wana uhitaji wa kweli. Ukimwangalia kijana ni mdogo sana, ni mdogo, afodhi yake inaonekana ina Ukenya ndani yake, lakini wanadai kwamba ni Mtanzania na anasema yupo hapo ana hata wiki moja. So ni shughuli ambayo anasema ameajiriwa na wapo wengi. Nataka niweke video msikilize namna ambavyo alikuwa anazungumza. Ni tukio ambalo linasambaa sana huko TikTok. Ukipita hopefully utakutana nao, kijana ambaye amekamatwa akiombaomba kwenye gurudumu wakati yeye sio mlemavu. So nikumbushe kusubscribe, turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.
Tumwa na nani? Unaanza kutuma.
Nani anakutuma?
Wako wapi? Uko na namba yake? Hauwezi kosa namba. Hauwezi kosa namba. Unamtumiaje pesa? Unamtumiaje pesa?
Mimi sina namba yako.
Unampelekeaje pesa?
Na jioni ukifunga kazi
Mimi sina. Tanzania ama Kenya?
Tanzania.
Yaani tabia wa Tanzania.
Na mbona anaenda? Mguu iko na anaenda.
Jioni Abu hizo miguu unawekanga. Hiyo pesa jioni wakifunga kazi ya unapelekeanga huyo mama hiyo pesa.
Ndio.
Hakuna mshahara.
Mimi niko na wiki moja tu saa hii.
Ndio kwa maana Mungu. Wewe si wiki moja, mimi nishakuona. Unaendesha hiyo baiskeli vizuri sana. Anaendeshaga.
Tuko wengi.